Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Nishukuru sana Wanamaswa kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Nimepata ushindi mkubwa kuanzia kwa rais, ubunge hadi kwa madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niendelee kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya hasa katika kukusanya maduhuli na kuhakikisha kwamba matumizi vile vile ya fedha inayokusanywa na serikali basi inafanya kazi iliyotakiwa, na kwa kweli usimamizi umekuwa ni mzuri sana kwa serikali na matokeo tunayaona kwamba fedha inayokusanywa na serikali inatumika ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kwenye jambo moja muhimu. Mheshimiwa Rais wakati anatoa hotuba alisema kwamba jambo ambalo atalipa kipaumbele au serikali itaipa kipaumbele ni kulinda na kudumisha tunu ya taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano wa uhuru wa nchi yetu. Nazungumza hili kwa makusudi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna janga kubwa la CORONA ambalo limetikisa dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikwambie kitu kinachompeleka mtu hospitali siku zote, nazungumza hili kidogo watu waweze kunielewa. Kinachompeleka mtu hospitali cha kwanza siku zote huwa ni maumivu, yani pain. Jambo la pili linalompeleka mtu hospitali huwa ni hofu. Hofu ziko mbili. Ya kwanza, hofu ya disability, kupata ulemavu, na hofu ya pili huwa ni hofu ya kifo. Haya ni mambo makubwa yanayompeleka mwanadamu hospitali kwenda kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, imetengenezwa hofu, na hofu hii ni ya kifo. Dunia imetengenezewa hofu ya gonjwa la CORONA. Imekuwa exaggerated, taarifa zimekuwa exaggerated as if kwamba CORONA ni gonjwa jipya litakwenda kuangamiza dunia hii. Ni mwamba mmoja tu, Dr. John Pombe Magufuli, amesimama imara na kupingana na hofu hii. Ninaomba wananchi, ninawaomba Watanzania, ndugu wa bunge, tuungane na juhudi za Mheshimiwa Rais wetu kuondoa hofu hii ambayo ni janga kubwa ambalo linakwenda kuleta vifo kwa wananchi wetu. Magonjwa yaliua yalikuwepo mengi. Kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa smallpox ambao ni ndui, ulikuwa eradicated mwaka 1977 kwa chanjo, ulikuwa unasababishwa na virus. Kuna ugonjwa mwingine wa SURUA uliua watoto wengi, ulipatiwa chanjo ya SURUA na ugonjwa sasa hivi umekuwa controlled. Kuna tatizo kubwa la malaria, tunapata infection ya malaria milioni 200 kila mwaka. Hawa watu wangekuwa wanatupenda, ugonjwa wa malaria wangeukomesha. Miaka ya nyuma kuna profesa mmoja Mjerumani alileta genes ambao angeweza kuwasambaza kwa mbu wote. Mbu wote wangebadilisha behavior ya kutafuta damu kwa ajili ya kunourish mayai yao kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama, na mbu hao wasingesababisha malaria. Malaria ingekuwa historia kama walivyofanya kuna chicken pox au smallpox. Kuna ugonjwa wa HIV umeanza toka mwaka 1981 na wanamjua huyu retrovirus, yuko type 1 na type 2, wanawajua behavior yao. Biashara, Mheshimiwa Naibu Spika, iko kwenye antiretrovirus. Hapo ndipo wanapokunywa maziwa. Wameanza na vidonge vingi kwa wagonjwa, wameenda kwenye kidonge kimoja, na sasa hivi wanakwenda kwenye innovation ya sindano moja kwa miezi 6. Na biashara hii inaenda kuisha kwa sababu mwamko umeeleweka, vifo vimepungua kwa asilimia 60 na maambukizi yamepungua kwa zaidi ya asilimia 40, na Tanzania tumepambana nayo vizuri. Sasa deal imeisha kwenye HIV, the deal now is CORONA. Tuna ugonjwa huu wa CORONA umetambulika China, type ya kwanza na type ya pili ambao wanasema imetokea South Africa. Wanakuja na chanjo, wanasema hii ndio chanjo ambayo inakwenda kustop CORONA. Chanjo ya HIV yatoka mwaka 81 iko wapi?
Kwenye malaria nimedokeza, Mheshimiwa Naibu Spika, biashara iko wapi? Biashara ipo kwenye vimelea vya malaria, biashara iko kwenye neti, kwenye anti-malaria, na ugonjwa huu ni biashara kwao, na ndio maana wanaendelea kufuga. Kuna Waitaliano wameleta jini mwingine anasambaza, mbu wamembadilisha, anakuwa na jinsia mbili, anakuwa hana mdomo wa kunyonya damu, badala ya kumng'ata binadamu anakwenda kufa kwa sababu hawezi kumng'ata binadamu, na spread na malaria inaisha. Mheshimiwa Naibu Spika, aliyegundua hizi jeans alikufa mazingira kutatanisha, kisa biashara anti-malaria, neti na watengeza neti wanaotuletea bure, unawajua Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.